Hujambo na karibu katika matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Sarafina Robi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii. Shambulizi la anga la Israel limemuua mkurugenzi wa hospitali ya Indonesia kaskazini mwa Gaza. Viongozi wa chama cha Republican katika bunge la Congress nchini Marekani wamechelewesha kupiga kura kwa mswada wa ushuru na uhamiaji wa Rais Trump. Na kwenye gumzo leo hii tunaangazia mzozo baina ya Trump na aliyekuwa mshirika wake wa karibu Elon Musk unaoendelea kufukuta.
Kila mmoja akiwa anaamini kwamba ana nafasi kubwa katika kile anachoweza kufanya hivi sasa. Marekani inamtegemea Elon Musk kwa mikataba ambayo imeingia naye, hasa kupeleka wanasayansi wa anga katika anga za mbali kwenye International Space Station. Kwa hiyo hatujajua nani hasa anaweza akatumia nini kati ya vile ambavyo wako navyo dhidi ya mwenzake.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Beldin Waliaula kusomea muhtasari wa habari. Karibu Beldin.
Asante sana. Viongozi kutoka chama cha Republican nchini Marekani wamechelewesha kuupigia kura mswada wa ushuru na uhamiaji uliopendekezwa na Rais Trump, huku ikikabiliana kupambana na pingamizi kutoka kwa wanachama wengine wa chama chao. Baadhi ya viongozi wa Republican hawajafurahishwa na mswada huo, kwani utaongeza deni la taifa kwa matrilioni ya dola na kupunguza ufadhili katika sekta ya afya. Viongozi kutoka chama cha Democrat wameungana kwa pamoja kupinga mswada huo ambao utapunguza ushuru na kuongeza matumizi ya fedha katika usalama wa mipakani. Ukraine imeonya kuwa kusitishwa kwa shehena ya silaha za kijeshi ambazo zilikuwa zinatumwa nchini humo kutoka Marekani utaipatia Urusi motisha wa kuendelea na vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema mataifa hayo mawili bado yanaangazia maelezo yote kuhusu silaha ambazo zilifaa kutumwa nchini humo, huku wizara ya mambo ya nje ikionya kuwa ucheleweshaji wowote wa silaha hizo kutawapa shinikizo Urusi kuendelea na vita hivyo badala ya kutafuta amani. Marekani haikutangaza moja kwa moja ni shehena ipi ya silaha imesitishwa kutumwa Ukraine. Kufikia sasa, Marekani imetuma silaha nchini Ukraine zenye thamani ya mabilioni ya dola tangu vita vya Ukraine na Urusi kuanza mwaka 2022, huku serikali ya Trump ikisema akiba yao ya silaha imepungua.
Mwimbaji wa nyimbo za kufoka kutoka Marekani Sean Diddy Combs amenyimwa dhamana ya kuachiliwa huru baada ya kupatikana na mashtaka yanayohusiana na ukahaba. Diddy ataendelea kuzuiliwa hadi ile siku hukumu yake itatolewa, ambayo jaji alipendekeza kwa tarehe 3 mwezi Oktoba. Sean Diddy aliondolewa mashtaka makubwa ambayo alikuwa anamkabili kama ulaghai na kuendesha biashara haramu ya kuuza watu kwa ajili ya ngono. Baada ya kunyimwa dhamana, jaji huyo kutoka jiji la New York alisema kuna ushahidi wa kutosha kwa Diddy alitenda vitendo vya ukatili na huenda akawa mtu hatari kwa umma iwapo ataachiliwa huru. Na takriban vifo 6 vimeripotiwa bara Ulaya kutokana na joto jingi ambalo linashuhudiwa katika mataifa mengi. Wazee wawili walifariki katika ufuo wa bahari wa kisiwa cha Sardinia nchini Italia. Wengine 4 walifariki nchini Uhispania na wengine wawili walifariki kutokana na moto wa nyika katika eneo la Catalonia. Hali ya joto katika maeneo mengi ya Ulaya inazidi kuwa mbaya na hata kufikia nyuzi joto 40. Vilevile nchini Uturuki, serikali ya nchi hiyo imesema imeweza kuzuia mioto kadhaa ya nyika. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari umesomwa na Beldin Waliaula. Unasikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na unaweza kuyapata matangazo haya kupitia redio wa shirika mbalimbali. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Tukianza moja kwa moja ni kwa shambulizi la anga la Israel limemuua mkurugenzi wa hospitali ya Indonesia kaskazini mwa Gaza. Daktari Marwan Sultan amekuwa akiomba ulinzi wa kimataifa kwa wahudumu wa afya wa eneo hilo. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Maafisa wa afya wamesema Daktari Marwan Sultan aliuawa akiwa na mkewe na wanafamilia wengine baada ya nyumba yao iliyoko katika jiji la Gaza ilipogongwa. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas ilisema kwamba Daktari Marwan alikuwa na taaluma ya muda mrefu ya udaktari na amekuwa kwa muda akilaani kile alichokitaja kama uhalifu mbaya dhidi ya madaktari. Jeshi la Israeli lilisema lililenga mwanachama mkuu wa kundi la Hamas katika eneo la Gaza City na kwamba madai eti raia wasiokuwa na hatia walilengwa kufuatia mashambulizi hayo yanachunguzwa. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, kwa sasa hakuna hospitali zinazofanya kazi kaskazini mwa Gaza. Wizara ya afya imeishtumu jeshi la Israel kwa kulenga wahudumu wa afya na wafanyikazi wa kutoa msaada. Katika taarifa yake, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema linajutia madhara yoyote kwa watu wasiohusika na linafanya kila liwezalo ili kupunguza madhara. Wakati huo huo, shirika la msaada la Save the Children limeelezea hali ya kutamausha iliyoko katika eneo la Gaza.
Hali hapa ni mbaya sana. Watu wanajaribu kuishi kwa kujaribu kutafuta chakula na maji, huku mapigano yakiendelea na kusababisha hali kuwa mbaya kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na ilani ya kuondoka kutolewa.
Waziri wa masuala ya kigeni wa Israel Gideon Saar amezidi kutoa maoni yake kuhusu mateka wanaoshikiliwa na Hamas.
Hamas still holds 50 of
Hamas bado inaendelea kuwashikilia mateka wetu 50. Vita hivyo vinaweza kumalizika kesho wakiwachilia mateka na kuweka silaha chini. Tuko makini katika nia yetu ya kufikia makubaliano ya mateka na usitishaji mapigano.
and the ceasefire.
Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa Jumatano kutokomeza Hamas licha ya kundi hilo kusema linajadili mapendekezo mapya kutoka kwa wapatanishi wa kusitisha mapigano huko Gaza. Kiongozi huyo wa Israel alikuwa bado hajatoa maoni yake kuhusu madai ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba Israel imeunga mkono mpango wa mapatano ya siku 60 katika mashambulizi yake dhidi ya Hamas. Takriban miezi 21 ya vita imezua hali mbaya ya kibinadamu kwa zaidi ya watu milioni 2 katika ukanda wa Gaza, ambapo Israel hivi karibuni imetanua operesheni zake za kijeshi.
Viongozi wa chama cha Republican katika bunge la Congress nchini Marekani wamechelewesha kupigwa kura kwa mswada wa ushuru na uhamiaji wa Rais Trump, huku wakipambana kukabiliana na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanachama wa chama hicho. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Trump anajaribu kupata uungwaji mkono kutoka kwa bunge la Congress baada ya mswada huo wa ushuru na uhamiaji kupitishwa na bunge la Senate, ambapo Trump aliutaja mswada huo kuwa mzuri sana. Ila kuna upande wa viongozi kutoka chama cha Republican ambao wanapinga mswada huo wakisema utaongeza deni la kitaifa kwa matrilioni ya dola. Mswada huo ambao uliidhinishwa mwezi Mei uliweza kupitishwa na bunge la Senata siku ya Jumanne na ulikuwa upigiwe kura na bunge la Congress kuwa sheria. Mswada huo unaiunga mkono ahadi za Trump wakati wa kampeni zake, ambapo aliahidi kuongeza bajeti ya ulinzi na kufadhili kufukuzwa kwa wahamiaji haramu kutoka nchini humo na kupunguza ufadhili katika bima ya afya ya Medicaid ambayo imekuwa ikihudumu kuanzia miaka ya 1960. Ila mswada huo utaongeza deni la kitaifa kwa dola trilioni 37 kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Viongozi wa Republican wanatumai kupiga kura mswada huo kabla ya tarehe 4 Julai, siku ambayo Trump alisema anataka kutia saini mswada huo. Trump kupitia mtandao wake wa Truth Social alisema Marekani itakuwa tajiri sana baada ya mswada huo kupitishwa. Awali, rais wa Marekani Donald Trump, makamu wake JD Vance na spika Mike Johnson walijaribu kuwahimiza wabunge kuunga mkono mswada huo. Ruzuku ya karibu dola bilioni 1 kwa bima ya afya ya Medicaid huenda ikaondolewa, na hii itawacha raia wengi wa Marekani ambao hawajiwezi katika hali mbaya.
Na msikilizaji, na sasa matatizo na athari za uzito kupita kiasi yanaendelea kuongezeka kutokana na aina ya vyakula ambavyo watu wanakula haswa katika mataifa maskini. Shirika la Access to Nutrition Initiative mwaka uliopita lilisema bidhaa zinazouzwa na kampuni kubwa za vyakula na vinywaji duniani katika nchi maskini kwa wastani hazizingatii afya ikilinganishwa na zinazouzwa kwenye mataifa tajiri. Kuliangazia hili nimezungumza na Daktari Yubrain Mora anayeanza kwa kuelezea haswa athari ya vyakula vya kusindikwa.
Vile packaged food vinahusisha na kuongeza uzito mwingi kwa sababu ya kula vyenyewe vimetengezwa, lakini kwa kimombo inaitwa preservatives ambavyo vinatumika. Utapata labda vina chumvi nyingi ama sukari nyingi ya kupindukia, na mara nyingi utapata ni vyakula ambavyo pia havina madini ama zile nutrients ambazo zinahitajika kwa mwili. Kwa hivyo havitapatia rutuba ya afya ambayo inastahili ili mtu asiongeze uzito mwingi sana.
Katika mataifa yaliyoendelea limekuwa ni tatizo linalohangaisha, lakini sasa pia katika mataifa maskini yameanza kurekodi ongezeko la walio na uzito mkubwa, hata wakiwemo pia watoto.
Watu wengi wanatoka katika vijiji vyetu ambavyo viko katika sehemu tofauti, wakihamia katika miji na kuishi mijini, wakijaribu kutafuta ajira, wengine wakitafuta maisha ambayo labda wakijaribu kuepuka umaskini ama wakitafuta pia masomo na mambo kama hayo. Kwa hivyo watu hawana muda mwingi wa kutengeza, wa kupanda vyakula ambavyo vinaleta afya njema. Kwa hivyo utapata kwamba vile vyakula ambavyo vimepakejiwa ndivyo vya rahisi kutumia. Kwa hivyo mtu labda atafika nyumbani kuchelewa, na chakula ambacho atakichukua kwa upesi na kutengeza ni hivyo vyakula ambavyo pia vimejaribu kuwekwa preservatives ambazo si njema kwa afya.
Kuna ripoti ya shirika la Access to Nutrition Initiative limegundua kuwa 90% ya bidhaa zinazouzwa na kampuni za kimataifa tu nyingi zina chumvi kupita kiasi na vilevile sukari au mafuta. Mbona inakuwa tu ni bidhaa ambazo zinauzwa kwa mataifa maskini?
Ukiangalia sana katika mataifa ambayo yameendelea, vyakula kama hivyo vilikuwa vishapigwa marufuku kwamba havifai kutumika hivyo, kwa sababu wameona kwamba ukifuatilia kwa muda mrefu hivi vyakula na kuruhusu watu kutumia vyakula hivi vinahusisha nchi kutumia pesa nyingi kutibu magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yameongezeka sana katika nchi ambazo zimeendelea, na wamejua kwamba shida ipo wapi. Lakini huku Afrika na nchi ambazo zinaendelea, pata kwamba vyakula hivi vinapata mahali pa kuuzwa kwa urahisi. Maanake sisi kitambo tukikua na labda tulikuwa hatuna vyakula ambavyo tuliona kwamba ndio vyakula vya kuendelea, tunaona kwamba vile vyakula vikiletwa kwetu vinatuvutia, tunaona kwamba ni vyakula vyema. Si kupenda kwetu, ni kukosa kujua kwamba vyakula hivi si vyema, na vile vyakula ambavyo vimepandwa kwa ile njia yetu ya kitamaduni ndio vyema kwetu.
Wajibu wa serikali ni upi katika kuhakikisha vyakula vinavyopatikana nchini ni salama na vinakidhi viwango vya ubora wa kiafya kwa raia wake?
Kuna level tatu za kwamba kuna ule kuzuia kwa asili inaitwa primary prevention. Zaidi ya hiyo ni kuhakikisha kwamba hata watoto wetu ambao wanazaliwa tunazuia na hiyo mapema, tunaita kwa kimombo primordial prevention. Kwa hivyo ni lazima kila serikali izingatie kwamba mwanzo tuhamasishe umma, pili tuhakikishe kwamba vyakula ambazo zimepakejiwa tu, kiwango cha chumvi tunaangalia kimetengezwa vipi, tunahakikisha tunaangalia, na pia haki sambazwi kwa watoto ambao labda wao ni rahisi kununua wakiwa wameenda break pale shuleni. Na pia sisi kama wazazi tunahakikisha kwamba tunapika vyakula ambavyo vina afya nyumbani.
Naam, na sasa tuelekee viwanjani naye Phyllis Mwatee.
Naam, kwenye michezo asubuhi ya leo tunaanza katika soka ya wanawake ambapo siku ya kwanza ya michuano ya kandanda ya Ulaya kwa wanawake, wenyeji Uswizi wameshindwa na Norway kwa mabao 2-1. Katika mechi ya ufunguzi, Finland iliipa kichapo cha bao 1-0 Iceland, ukiwa ni ushindi wao wa kwanza kwenye michuano ya Euro tangu mwaka wa 2009. Mkwaju murwa wa Katarina Kasola uliwapa Finland ushindi dhidi ya wachezaji 10 wa Iceland baada ya Hilda Antonsdottir kuonyeshwa kadi ya pili ya njano alipomchezea rafu Evelina Summanen zikiwa zimesalia dakika 33. Mabingwa watetezi kwa mchuano huo England watashuka dimbani siku ya Jumamosi wakimenyana na Ufaransa. Na nikiangazia klabu za Premier League, Everton wamekaribia kufikia makubaliano na Villarreal juu ya kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Thierno Barry. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 ana kipengele cha kuachiliwa kwa pauni milioni 34.5 na klabu hiyo ya Uhispania. Sasa inasemekana kwamba atajiunga ili kuchukua nafasi ya mshambuliaji Dominic Calvert-Lewin aliyeondoka Everton baada ya kumalizika kwa mkataba wake wiki hii. Na kwenye michuano ya Wimbledon yanayoendelea, huku mashabiki wa tenisi wakipambana na joto kali kuwatazama wanaowapenda kwenye mechi ya kusisimua, Mwingereza nambari 1 Emma Raducanu alicheza vyema na kumshinda bingwa wa mwaka 2023 Marketa Vondrousova, hivyo kufika raundi ya tatu ya michuano hiyo ambapo kinazidi kunuka, kwani anakutana na dada nambari 1 ulimwenguni Aryna Sabalenka. Ikizidi sana itakuwa chungu. Acha nikomee hapo asubuhi ya leo. Mimi ni Phyllis Mwatee.